11:14 kwa 17, neno la Mungu lasema, mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Amina. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, muda ni huu, wakati umewadia. Njoo unitumie kama chombo tu, lakini mnenaji na mtendakazi awe wewe peke yako. Nisionekane katika huduma, bali wewe uonekane. Saidia watakaolipokea neno lipate kuwajenga na kulielewa, kwa utukufu wa jina lako. Watu wote waseme amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma Hesabu sura ile ya 11, tumeanza mstari wa 14 hadi 17. Hapa ni historia ya Musa. Wakati Mungu alipomteua Musa kuwa kiongozi aongoze taifa la Israeli, Mungu alimteua Musa peke yake tu kuwa kiongozi. Hakumpatia makamu, hakumpatia msaidizi, hakuwa na idara, hakuwa na tawi. Alikuwa yeye ndo kila kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini pia Mungu wakati alimteua Musa, alijua Musa ataweza. Na Mungu hakumpatia Musa maagizo mengine. Sijui kama ninaeleweka. Kama nanielewa punga mkono. Okay, Mungu akampa Musa maelekezo ya kufanya, na Musa akasimama kwa maelekezo aliyopewa na Mungu kwa ajili ya kuongoza taifa lile la Israeli. Sasa unajua taifa lile lilikuwa na watu wengi sana. Na taifa lile ambalo Musa alikuwa analiongoza lilikuwa taifa ambalo lilikuwa na watu ambao walikuwa na maneno, marumbano, manunguniko, vitu vyote. Kwa hiyo ikawa kesi zote zikawa zinafika kwa nani? Kwa Musa ili aamue. Mme na mke wakigombana ndani ya nyumba wanakwenda kwa Musa asuluhishe. Wanaokosa chakula wanaenda kwa Musa asuluhishe. Wale ambao wasemeshani ndugu na ndugu, rafiki na rafiki, wanaenda kwa Musa asuluhishe. Kwa hiyo Musa alikuwa hana nafasi ya kupumzika. Katika ofisi ya Musa kulikuwa foleni asubuhi hadi jioni. Kila mtu anasubiri tatizo lake lipate suluhisho. Na hakimu alikuwa yeye mmoja, Musa. Huku kazi ya madhabahu inamsubiri, kazi ya hema. Huku watu walio na matatizo wanamuhitaji Musa. Musa akawa yuko busy sana. Lakini kwa sababu Musa alikuwa amemuoa binti wa mzee anayejulikana Yetro, Yetro akapanga safari ya kwenda kumtembelea mkewe. Mkwewe Musa alipofika, atafikaje kwa Musa kipindi amekuta foleni? Ilimbidi na yeye akae kwenye foleni, akae kwenye murongo ili aende kuonana na mkwe wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Yetro akakaa kwenye foleni. Alifika asubuhi, Alipata kibali cha kuingia jioni. Yaani mzee alikula fole na pasingekuwa ile umakanakia kutambukia mirongo. Walikuwa wanapangwa kwenye mstari, ina maana zamu kwa zamu. Ikiwa kesi itachukua saa, wengine wote wanavumilia hadi yule atoke, mwingine aingie. Hakimu alikuwa ni nani? Ni mtu mmoja tu, Musa peke yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Basi Yethro alipoingia, kitu cha kwanza alitikisa kichwa. Akasema, uko salama lakini? Akamjibu, ndio niko salama. Hapana, utakufa. Huwezi kufanya kazi hivi. Kuanza asubuhi, mimi nimefika hapa asubuhi. Ona mida ambayo nimeingia. Na nyuma yangu kungali watu wengine wanahitaji wahudumiwe na wewe. Ukifanya kazi kwa design hii unaweza kufa. Ninakushauri uteue watu wazee wa mji ambao unawaamini, alafu uwaweke kuwa wasimamizi wa makundi. Wamoja wasimamie mamia, wengine wasimamie makumi. Alafu hao watu uwapatie uwezo wa kutatua kesi ndogo ndogo, zile ambazo zimewashinda zije kwako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Haleluya. Ndio maana mimi ninampenda Paulo sana. Paulo aliandika roho na akili zimtumikie nani? Musa alikuwa anatumika na roho, lakini hakufikiria kama akili nazo zinatakiwa zifanye nini? Zifanye kazi. Ndio maana mtu anaweza kuwa na kesi na akafikisha siku mbili kesi yake haijapata suluhisho, kwa sababu Musa alikuwa busy. Alikuwa yeye ndiye hakimu na mwamuzi wa kila jambo, yeye peke yake. Lakini Mungu alikuwa anatumika naye vile tu, kwa sababu yeye ndiye aliyemchagua. Haleluya. Sasa baada ya Musa kupokea haya mashauri kutoka kwa baba yake mkwe, ndio mwanzo wa kuwa na makamati. Tuko pamoja? Lakini swala la kamati za viongozi haikuwa ni mpango wa Mungu. Tunaelewana jamani? Tuko pamoja? Mtumishi kuchaguliwa kuwa mtumishi, kuwa na kamati haukukuwa ni mpango wa Mungu. Lakini ni ushauri ambao ulitokana na Yethro, badala ya kuona Musa yuko bize sana. Na kweli baada ya Musa kusikiliza ushauri wa baba yake mkwe, akapumua, alipumua kabisa. Zile kesi ndogo ndogo, watu wawili wanagombana, walikuwa na viongozi wao wanakaa wanasuluhisha. Zile kesi nzito zikawa zinamfikia Musa na akawa anazimalizia. Lakini pia Musa alipomsihi Mungu ya kwamba kazi ya kuongoza watu sio kazi rahisi. Musa aliona ni mzigo na umemlemea. Ni baada ameshapewa ushauri, akamwambia Mungu ya kwamba kubebana na hawa watu wote ni mzigo ambao umenilemea, na usiponipatia usaidizi ni bora uniondolee mbali nao. Ina maana kwa lugha rahisi, bora uniue, kwa sababu nimechoka na kuhudumia. Kesi zilikuwa nyingi na zilimfanya asipate hata nafasi ya kupumzika. Yeye ndo alihitajika afanye maombi, alishe neno, aamue kesi za watu. Ni hatari. Abariki ndoa, abariki watoto ambao wamezaliwa, vitu vyote vilikuwa kwake. Lakini Mungu akamwambia kwamba usiwe na shaka, usiwe na hofu. Mungu akakubaliana na maombi ya Musa, akamwambia Musa hivi, basi chagua wazee 70, lakini wazee ambao unawaamini. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukachagua watu na wakawa shida katika utumishi, ikiwa umechagua vibaya watu ambao hawaamini. Kwa hiyo aliyeambiwa achague watu ambao anawaamini ni Musa. Tuko pamoja viongozi? Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, Na unataka kuwa na watu wa kukusaidia huduma, hakikisha unachagua watu unao waamini, watu ambao una imani nao. Usipofanya hivyo utachukua miiba na wengine watasimama hawatafanya kazi. Kuna mtu anarizika tu kuitwa kiongozi, lakini kusimamia nafasi yake hajui. Tuko pamoja? Kinachotokea hapo ni manunguniko, ni lawama na makwazo. Kwa sababu mtu anapochaguliwa kuwa msaidizi wa kiongozi, umechaguliwa kutumika kazi badala yake. Tuko pamoja kanisa? Kile ambacho kiongozi angekifanya wewe ukifanye kwa niaba yake. Yakiwa mazito yamekuwa magumu kwako, chukua hiyo taarifa mrudishe, kwa sababu unafanya kazi badala yake. Ndio mwanzo wa administration. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo watu wakapangwa kwenye nyadhifa mbalimbali. Tuko pamoja? Turudi kwenye somo letu. Topic yetu aidha somo letu la siku ya leo ni kuwekwa wakfu au mabarikio. Sema kuwekwa wakfu au mabarikio. Definition. Nini maana ya neno kubarikiwa au kuwekwa wakfu? Narudia swali. Nini maana ya neno mabarikio au kuwekwa wakfu? Jibu. Ni kuongezewa nguvu katika jambo lile ulifanyalo na utakalolifanya ili upate kustawi kwa mafanikio zaidi. Narudia. Ni kuongezewa nguvu katika jambo lile ulifanyalo na utakalolifanya ili upate kustawi kwa mafanikio zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja atusomee Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza. Tuone mtu ambaye amebarikiwa na Mungu anavyokwenda kustawi. Ikiwa kuna mtu amepata, karibu. 28:1 unaendelea. Okay.
Yes. Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa kwanza inasema hivi. Nitasoma taratibu sana msikie. Itakuwa atakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako,
Mungu wako kwa bidii
tena kwa bidii
kutunza kuyafanya maagizo yake yote
kutunza na kufanya maagizo yake yote
ni kuagizayo leo,
ambayo Mungu amekuagiza leo,
ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako,
atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani.
ndipo Bwana atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Tuendelee.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Baraka hizi zote zitakujilia pale utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako.
Utabarikiwa mjini,
Utabarikiwa ukiwa huko mjini,
utabarikiwa na mashambani,
mashamba yako yatabarikiwa,
utabarikiwa uzao wa tumbo lako
uzao wa tumbo lako hutabarikiwa,
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo
uzao wa nchi yako, uzao wa wanyama wako na mifugo,
na maongeo ya ng'ombe wako
na maongeo wa ng'ombe wako
na wadogo wa kondoo zako.
na wadogo wa kondoo zako.
Litabarikiwa kapu lako
Hata kapu lako la kuemelea litabarikiwa,
na chombo chako cha kukandia unga.
na chombo chako cha kukandia unga kitakuwa kimebarikiwa.
Utabarikiwa uingiapo,
Utabarikiwa utakapoingia,
utabarikiwa na utokapo.
utakapotoka utabarikiwa. Endelea.
Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Kwa baraka za Mungu, kwa sababu baraka za Mungu asili yake zinakuja na ulinzi. Kwa sababu ukibarikiwa na ukipata baraka pasipo ulinzi, Zile baraka zitatekwa. Andiko, rudia hilo andiko vizuri. Linasemaje?
Narudia. Ni 28:7. Bwana atawatawanya adui zako wainukao juu yako,
Bwana atatawanya maadui zako wote wanaoinuka juu yako,
kupigwa mbele yako.
watapigwa mbele zako ukiona wanapigwa.
Watakutokea kwa njia moja,
Watakuja wanajikusanya, wanakuja kukushambulia, wakija kwa njia moja,
lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Bwana atawapiga wote na kukimbia katika njia saba. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kukaa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Unaona jinsi baraka za Mungu zilivyo? Sema amen. Topiki yetu ni kuwekwa wakfu aidha mabarikio. Unaweza kusoma pia Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 kwa 4. Hapa andika. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 4. Kubarikiwa au kuwekewa mikono na kiongozi yoyote ni tendo linalohusika na kuhamisha sehemu ya roho au ya nguvu zake iwe juu yako. Haleluya. Hapa ndipo pana changamoto. Tunaposema mtu anabarikiwa na mtu. Petro wa pili 1:3 kwa 4. Jambo la kubariki mtu aidha kumwekea mtu mikono, kuweka mtu wakfu, ni ishara la kuchukua sehemu ya roho wako kuhamisha ndani ya yule mtu ambaye unamwombea. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja? Hatujaamini. Hesabu sura ile ambayo tumesoma ya 11, tukisoma mstari wake wa 17 inasema, nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao. Haleluya. Kwa hiyo wale watu ambao Musa aliwateua ili wamsaidie walikuwa hawana roho. Tuko pamoja? Sasa ilibidi Mungu achukue sehemu ya roho iliyomo ndani ya Musa ili aiweke ndani ya wale watu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mtu anapokuja kubarikiwa, mtu anapokuja kuombewa, mtu anapowekwa wakfu, yani anavuviwa, anatiwa nguvu ili aweze kustawi vizuri katika ile kazi ambayo atakwenda kuitenda. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana usifanye kazi ya Mungu kabla hujawekewa mikono, utakuwa hauna roho. Tuko pamoja kanisa? Tuko pamoja? Kulikuwa wazee, sio vijana. Hapa watasema vijana, wazee, lakini hawana roho. Ilibidi Mungu achukue roho, sehemu ya roho ya Musa ili akabidhi wale wazee kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Haleluya. Sema amen. Tunaweza tukasoma Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 6. Timotheo wa pili 1-6 inasema, kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ile iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Anayesema hapa ni Paulo, anamwambia Timotheo ya kwamba uichochee karama ile iliyomo ndani yako ambayo uliipokea kwa kuwekewa mikono yangu. Kwa hiyo ikiwa Timotheo alikuwa na karama, aliipokea kutoka kwa Paulo baba yake wa kiroho akimuwekea mkono. Kwa hiyo huwezi kuwa na nguvu za kiroho ikiwa haujawekewa mikono. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Hata Paulo amesifika kuwa na nguvu nyingi alizitenda, aliwekewa mikono. Walipokuwa wakifanya ibada, Roho Mtakatifu akashuka akashuhudia, nitengeheni Paulo na Barnaba kwa kazi ile niliyowaitia. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna mtu wa Mungu aliyefanya kazi pasipo kuwekewa mikono, tofauti na sisi. Tukikutana mitaani, natamani niwe fulani. Bwana tuhurumie sana.
Lakini kazi ya Mungu haiendi hivyo. Ndio maana katika makanisa tuko na marumbano mengi, kwa sababu tunatumia watu ambao hawajawekwa wakfu na wanasema kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana atuhurumie sana. Bwana atusaidie sana. Pia unaposoma Hesabu sura ile ya 11 mstari wa 17b yake, Hesabu 11:17b yake inasema, nitatoa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Haleluya. Mungu anasema kwamba kisha kuwaweka wakfu na kuchukua roho, sehemu ya roho ndani yako na kuiweka juu yao, hao watu watachukua mzigo sawasawa na wewe, ili mzigo usikulemee wewe peke yako. Kwa hiyo mpendwa, unapopewa sehemu yoyote ya kusimamia kazi ya Mungu, unapewa mzigo. Ikiwa ni idara, simamia idara vizuri, simamia tawi vizuri, simamia maamuzi ya hilo kundi, suluhisha kila tatizo. Ni mzigo ambao umeupewa. Haleluya, haleluya. Kuna watu wengine utumishi hauko kwenye ibada kanisani, utumishi uko katikati ya wiki, ndipo pana shida ya utumishi. Utaamuka saa 7 usiku, saa 8 usiku, saa 9 usiku, unashughulikia wenye shida na matatizo mbalimbali. Utatumika asubuhi, kuna watu unatakiwa wasaidie, mchana kuna watu unatakiwa ujibu mahitaji yao, lakini walio wengi tunakaa starehe. Ndio maana unakuta watu wanagombania madhabahu, sitapewa huduma ya kuhubiri. Huduma ya utumishi sio kwenye madhabahu. Huduma ya utumishi iko katikati ya wiki. Saidia watu kwa maneno, kwa misaada mbalimbali, wale ambao wamekwama wasaidiwe. Haleluya. Sema amen. Yes. Tunaendelea na somo letu. Na katika swala hilo la kuweka watumishi walio walegevu, wasiojitambua, wasioweza kusimamia makundi vizuri, tunakuta ndiyo maana Mtume Paulo katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 22, Paulo anamwambia Timotheo kwa ile sura yake ya Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 22 nasema, usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usizishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi, uwe safi. Amina. Biblia inashauri ya kwamba unapokuwa mtumishi usifanye haraka kuweka watu wakfu. Tuko pamoja? Ili mtu abarikiwe kuwa mtumishi kanisani, hakikisha ya kwamba matendo yake yanaongea. Utake usitake, matendo ya mtu yanaongea. Unyamaze useme, matendo yako yanaongea. Hali yako inaongea, tabia yako inaongea. Haleluya. Biblia inasema kwamba kinywa cha mtu kinaongea yale ya ujazao moyo wake. Kwa hiyo ukaona mtu katamka neno, ina maana yametoka wapi? Haleluya. Ndio maana watu wanatakiwa wajizuie sana kusema. Ni bora usikie sana, lakini uwe muongeaji mdogo, usiwe muongeaji sana. Ndio maana Methali inasema palipo na wingi wa maneno hapakosi na mabaya kujitokeza. Kwa kadiri unavyoongea sana, utaongea mengi mema mazuri, na utaongea yaliyo machafu na machafuko mbele za Mungu. Tuwe na kiasi katika kuongea. Yakobo anasema mtakatifu na mkamilifu ni yule anayeweza kuzuia ulimi wake. Haleluya. Sema amen. Usiwekee mtu mikono kwa haraka, wala usishiriki dhambi za wengine. Unajua kushiriki dhambi za wengine? Mtu anaweza akafanya dhambi, yeye ndio amefanya dhambi, Na ni kweli huyo mtu anakuwa mtenda dhambi. Lakini sisi wengine tunashirikiaje dhambi? Wakati mtu amefanya dhambi, tunakusanyika kufanya vikao vya kuteta yule mtu. Kuteta ni dhambi. Tunashiriki ile dhambi. Kwa hiyo yule ni mkosaji, na ninyi ambao mnakusanyika kuteta ni wakosaji wengine. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Fulani kafanya hivi. Bora umwendee umwambie unachokifanya sio kizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuliko kukusanyika wawili kuanza kujadili yule mtu. Hiyo ni kushiriki ile dhambi ambayo yule mtu anaifanya. Bwana atusaidie sana. Wangapi walishawahi kushiriki dhambi za wengine? Mikono juu, waliowahi kushiriki dhambi za wengine. Watakatifu tatu. Waliowahi kushiriki dhambi za wengine, mko kimya. Au ni waseme? Hakuna mtu hapa alishawahi kufanya kikao na mtu mwingine wanajadili mtu mwingine kwa kosa alilofanya. Mulishiriki dhambi na mnatakiwa mtubu. Yule mtu alifanya dhambi na wewe pia ukafanya dhambi. Msishiriki dhambi za wengine. Andiko linasema. Andiko linaendelea kusema kwamba ujilinde nafsi yako uwe safi. Mkristo anatakiwa ajiangalie mwenyewe na Mungu wake. Haleluya. Hizi dhambi za kuangalia, kila mtu anaangalia mwenzake. Siku moja nikafundisha kwamba kanisa hainaga mbele na nyuma. Wangapi wananikubalia? Wanipunge mkono. Kanisa haina mbele na nyuma. Hivi mimi mbele yangu ni wapi? Si ni huko? Si ninawaona? Alafu na ninyi mbele yenu ni wapi? Kwa hiyo tunaangaliana kanisani. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa haina mbele na nyuma. Munaniona, ninawaona. Munanijua, ninawajua. Kwa hiyo tunajuana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza kunisema na ninaweza nikakusema. Kwa hiyo tunaweza tukasemana wote kwa sababu tunaonana. Jina la Bwana libarikiwe. Tusishiriki dhambi za wengine, bali tujilinde nafsi zetu na tuwe safi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Pia ninatoa tahadhari kwa wanaowekewa mikono. Kuwekewa mikono sio jambo la kukurupuka. Tumeshafundishwa kwamba kuwekewa mikono aidha kuwekwa wakfu ni kuhamisha roho. Yule ambaye anakuwekea mikono anahamisha sehemu ya roho yake kuiweka ndani yako. Sasa ikiwa mtu ambaye anakuwekea mikono hana roho, anakuhamishia nini? Haleluya. Petro alisimama kwenye mlango wa mzuri. Wakati alikuta yule kiwete anaomba msaada, Petro alisema wakiwa na Yohana wanakwea mida ya saa 9 kwenda kusali. Yule kiwete akanyosha mkono akiomba msaada. Petro akasema, mimi sina fedha wala sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Haleluya. Petro alipana nini? Kile alichokuwa nacho. Akasema, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Haleluya. Tunalipata hilo kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 3 na mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 6. Petro anasema na anapana kile alichonacho. Kwa hiyo mtumishi yoyote ambaye anaitwa na Mungu, kuna kitu alichonacho ndani yake. Ikiwa mimi nina karama ya kuhubiri, karama ya kuona, karama ya kuponya, karama ya kuimba, nikikuwekea mikono utapokea sehemu ya hizo karama ambazo ninazo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ikiwa sina, hakuna chochote utakachokipokea. Kwa hiyo ukiwekewa mkono na mtu ambaye ana mapepo, utapokea mapepo. Ukiwekewa mkono na mtu ambaye hana kipaji chochote, utapokea bure. Tuko pamoja kanisa. Mnanielewa vizuri? Lakini tupungiane mkono. Asante sana. Hapa tunaona mtu ambaye alipokea kwa mtu mwenye nguvu.
Alikuwa na nguvu, na kupitia zile nguvu akampatia yule mtu ambaye alikuwa hana nguvu, akapokea nguvu, na zile nguvu zikamfungua yule mtu akasimama, yule kiwete akawa hai. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana tunaposimama mbele ya mapepo tunatumia nguvu tulizonazo. Tunaamuru mapepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mapepo yanatii kwa sababu tuna nguvu za kuingiza ndani ya yule mtu, na yale mapepo yatoke, yale magonjwa yakimbie, kila vifungo vyote vya giza ambavyo vimefunga yule mtu vipate kufunguliwa. Sema amen. Ni kwa sababu tuna nguvu za Mungu, na ikiwa hatuna nguvu za Mungu ndani yetu hatuwezi kufanya lolote. Ndio maana mwandishi mmoja kwenye Biblia anasema ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nini? Pasipo nguvu za Mungu sisi hatuwezi kufanya jambo lolote. Tusifanye huduma za kuiga. Kuna watu walipigwa kwa sababu ya kuiga. Petro, Yohana, Paulo wanaomba kwa jina la Yesu tu, na wao wakaenda wakaanza kuombea mtu wa mapepo kwa jina la Yesu. Sasa mapepo ni viumbe wa kiroho, wanaona huyu mtu hana chochote ndani yake, na huyu mtu ndani yake muna nguvu za Mungu ndani yake. Haleluya, haleluya. Zile pepo wakati wanaombewa wakawaangalia wale wanaoona, wakasema wewe ni nani? Huyo Paulo sisi tunamjua, huyo Petro sisi tunamjua, wewe ni nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Mapepo yaliruka yakawavua manguo wale walikuwa wanaomba, kuwavua manguo na wakabaki uchi wa nyama, wakatimua, kwa sababu walikwenda kuvamia. Walio wengi tunafanya huduma kimazoea. Nimejua Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza unasema kwa maana jinsi hii Mungu unaenda hivyo. Aidha hapo mwanzo kulikuwako neno, na neno alikuwa kwa Mungu. Na mimi naweza kuwa mtumishi najua kuhubiri. Unaweza turumie sana. Una nguvu? Una nguvu ndani yako? Huwezi kuwa mtumishi pasipokuwa na nguvu. Ni askari gani awezaye kwenda vitani asipokuwa na silaha na akashinda? Utatekwa mateka. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Ndio maana Mungu kasisitiza kwa Musa ya kwamba hapana, ukishachagua watu mimi nitakuja nichukue sehemu ya roho yako niweke juu yao. Haleluya. Wazungu wenzetu, wazungu ndio wanajua hii siri sana. Mzungu akijua wewe ni mtumishi, kila mtakapokutana utakuwa na muombee. Kila mtakapokutana niombee. Una tatizo gani? Nataka baraka tu. Wanajua kuteka baraka kutoka kwa watumishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Lakini sisi ni wadhaifu sana. Unakuta nikienda kuombewa pale nitaonekana sina nguvu. Na hauna nguvu, tunakuona hauna nguvu. Wewe endelea kukaa bila nguvu tu. Ipo siku utatulia. Na kwa sababu kukosa nguvu za Mungu ndani yetu, ndio maana walio wengi tunakuwa washirikina. Tunatafuta nguvu za giza. Kwa sababu tunakosa nguvu za Mungu, tunatumia kwenye madhabahu nguvu za giza. Mtu anasema kwenye madhabahu anavaa irizi. Mtu anasema kwenye madhabahu anachanjwa machale. Mtu anasema kwenye madhabahu amejipaka mafuta ya watoto wadogo. Si kwamba Mungu haoni, Mungu anakuona. Unaendelea kuchafua hekalu la Mungu, unaendelea kuchafua madhabahu ya Mungu na unafanya dhambi, kwa sababu kwenye madhabahu haya kuna baraka hapa na kuna laana hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu analipiza kisasi hata kizazi chako cha tano. Usipolaaniwa wewe, watoto wako hiyo laana wataibeba tu, utake usitake, kwa sababu Mungu haziakiwi, na lolote apandalo mtu atalivuna. Ukipanda katika uharibifu, utavuna katika uharibifu. Haleluya, sema amen. Tutafute sana karama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Za kuteua watu katika nyadhifa mbalimbali za kanisa. Kuna faida. Haleluya. Haleluya. Kama mimi niko mchungaji na niko na wakuu wa maidara, wakuu wa matawi, kuna faida kubwa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Faida yake ya kwanza ni wale watu watakuwa wanatumika kwa badala yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utatakiwa upumzike kabisa na wengine wafanye. Mfano, tukiwa na watumishi wazuri ambao wanajisimamia katika maidara na matawi, utakuta mchungaji anabaki kwenye kazi ya madhabahu. Asubuhi wanaohusika na kufanya kuleta watu makanisani ni watu wengine. Yeye anabaki anatangulia ndani ya ibada, anaombea ibada, anachochea moto, anafukiza uvumba wapi? Kwenye madhabahu, ili baraka zionekane ndani ya ibada. Sasa sisi mchungaji ndio wa mwisho kuingia kanisani. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kufika ndani ya kanisa watu wanaimba nyimbo hazishiki. Mwimbishaji anabaki anagombana na watu. Tuondoe ubaridi. Sasa ubaridi utaondoka kwa maneno. Anayeondoa ubaridi ni Roho Mtakatifu akishuka anaondoa ubaridi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akishuka hakuna haja ya mwimbishaji kusema tusimame, tupige makofi. Haipo. Mwenyewe utapiga Roho akishuka, utacheza Roho akishuka, utaruka Roho akishuka. Kwani Roho hazuiliki, Roho hachochewi kwa maneno, Roho anatafutwa wakati mtu anajimimina mbele za Mungu. Unamkaribisha Roho Mungu ndani yako, ndipo akutumie. Haleluya. Sema amen. Waimbishaji wanagombana na watu, kama mtasimama sitaimba. Hakuna roho, hakuna upako. Lakini upako ukiwepo, watu wote watasimama na watu wote wataimba. Hata wapiga ngoma hawatachoka. Wangapi walikuwa kwenye ibada la jana la maombi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwaje ibada la jana? Nani aliambiwa asimame? Nani aliambiwa aimbe? Jina la Bwana libarikiwe. Kila mtu alikuwa anasimama mwenyewe, kila mtu anaruka mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Na Roho akasema na sisi. Sema amen. Ndio maana kitabu cha uongozi kinatushauria ya kwamba inatakiwa msimamizi, mwimbishaji na mhubiri kufanya kifungo kwa ajili ya kuombea ibada. Tena wawe watu wa kwanza kufika kanisani kabla ibada halijaanza, wakutane kwa pamoja, wafanye maombi ya kualika uwepo wa Mungu ndani ya ibada. Inawezekana msimamizi akazuia akiwa sababu ya baraka kutokuonekana ndani ya ibada kama hajasimama vizuri na Mungu. Inawezekana mhubiri akawa sababu ya baraka kutokuonekana ndani ya ibada kwa sababu hajasimama vizuri na Mungu. Inawezekana mwimbishaji akawa kizuizi cha baraka zisionekane katika ibada kwa sababu hajasimama vizuri na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Mungu si mdeni wa mwanadamu. Lolote analoliahidi anatimiza. Kwani Mungu ni mwaminifu wa haki na wa kweli. Ndio maana Habakuki akasema, nimesimama kwenye kinara nione lile utakalolitenda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu alikuwa na agano na Mungu, akajua kupitia maagano haya mimi sina la kufanya tena, inatakiwa sasa nikae kwenye zamu niangalie mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu wanateuliwa wiki nzima. Unakuta msimamizi anasimama hapa ni mkavu, mhubiri anasimama hapa ni mkavu, anatafuta tafuta maneno mkichwa, mwimbishaji anatafuta nyimbo. Umeteuliwa wiki nzima, una nafasi nzuri ya kuomba, una nafasi nzuri ya kusimama mbele za Mungu ili Mungu apate kukutumia. Tusifanye huduma ya Mungu katika mazoea. Wimbo mmoja huo huo ambao unaweza kuonekana hauna baraka hapa, mtu mwingine anaweza akauimba na ukawa na baraka. Ule ule wimbo huu. Andiko moja ambalo ninaweza nikaisoma hapa, naweza nikaihubiri ikawa na upako, na mwingine akasimama hapa akahubiri watu wasimuelewe. Inategemeana una nguvu gani za Mungu ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapofanya huduma ya Mungu tutafute sana nguvu za Mungu.
Naonaga waimbaji mara nyingi ukikuta akija wakati wake wa mazoezi anakuta watu wanaomba, anachungulia kwenye lango, wangali muibada, anarudi. Ina maana yeye na maombi waligombanaga. Kwa hiyo hawezi kuingia akaomba, anasubiri maombi yaishe ndio ndipo aingie. Sasa uimbaji pasipo maombi, wapi na wapi? Wapi na wapi? Tena maombi ya masaa mawili mtu anakwepa. Mungu ametupima wiki hii. Ilikuwa siku gani ile tulifanya kipindi? Ilikuwa siku ya 4. Tuliomba tu kwa simu. Wangapi walijiunga? Mikono juu. Waliojiunga tu wakafanya maombi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Na tuko watu wangapi hapa? Jumamosi unaweza ukasema nimekosa usafiri. Mlikosa maombi? Tulikuwa tunajiunga kwa simu. Kila mtu yuko nyumbani kwake na tunaomba, lakini wengine walishinda kuingia. Bwana Yesu atuhurumie sana. Angalisho na kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu haifanywi katika mazoea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amen. Tunasema kuna baraka, kuna faida ya kuteua viongozi katika swala mzima la masaidiano. Andika Kutoka 18, Kutoka 18 13 kwa 26. Kutoka 18 13 26. Utapata faida za kuteua watu wengine katika utumishi wa kanisa. Inafaa na inasaidia. Pia yake inasema madhara ya kuteua watumishi katika huduma. Kuna faida na kuna madhara. Sasa wanasema kuna advantage na disadvantage. Na maana kuna faida na madhara yake. Madhara ya kuteua viongozi katika huduma ni pale usipokuwa makini kuchagua watu unaowaamini, kama nilivyotangulia kusema. Yaani ukiweka watu, ukifanya mistake ya kuweka watu ambao watasimama kuwa mwiba katika utumishi wako ni shida. Kulikoni kuomba kufanya maendeleo, mtakuwa mnaomba maombi ya kuzuia majaribu. Tuko pamoja? Ni sawasawa na mtu ambaye amekwenda kununua nyumba ambayo vitu vingi vimeharibika ndani ya hiyo nyumba. Kulikoni kufanya maendeleo, utabaki kwa kazi ya kukarabati. Ni sawasawa na mtu ambaye amenunua gari mbovu. Hautajenga uchumi, itakuwa kila siku gari yako inaomba service. Dola 500 inaenda, dola 1000, tena chombo kingine kimeharibika. Kwa hiyo unakuta uchumi wako wote unaenda kwa kurekebisha kile kitu ambacho kinaharibika. Lakini ikiwa utanunua kitu ambacho kina uzuri wake, utafanya saving. Tuko pamoja? Kadhalika ndivyo utumishi ulivyo. Ukifanya mistake ya kuteua watu ambao watakugeuka badala ya kusimama katika kweli, wakaenda kombo na kile ambacho umewateua ili musaidiane. Unaweza ukamuita mtu unamwambia kwamba nimekuteua tusaidiane kazi ya Mungu, lakini akasimama kuwa mpinzani wako. Mtaenda? Itakuwa kila siku mnafanya vikao vya matengenezo. Unaona pale ulinikwaza. Kweli niliita mtu wa makwazo hapa. Inakuwa kila siku kuliko kupangilia plani za kufanya maendeleo, mnakuwa na vikao kila siku vya matengenezo. Ndio maana Mungu kasisitiza ya kwamba uchague watu unaowaamini. Haleluya. Haleluya. Hiyo ni madhara ikiwa utafanya maamuzi mabaya katika kuteua watumishi. Tunapata hilo kwenye Yohana Injili sura ya 12 mstari wa 4 kwa 6. Yohana Injili 12 4 kwa 6.
Pia uandike Isaya 14 kwa 13. Isaya 14 kwa 13. Haleluya. Haleluya. Tumeshaandika? Okay. Sharti kuu ya kuzingatiwa pale unapotaka kuteua watu katika utumishi. Kwa sababu hautateua watu katika utumishi alafu ukose kuwaweka wakfu. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Sharti moja ya kuzingatiwa. Mtu mmoja atusomee Kutoka 18:25 kwa 26. Mwingine aandae Timotheo wa kwanza 5 kwa 22a yake. Kutoka 18:25 kwa 26. Hamjapata?
18:25.
Kwa 26.
Tunasoma
Ndio.
Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote,
Musa akachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote,
akawaweka wawe vichwa juu ya watu,
akawaweka wawe vichwa juu ya watu.
wakuu wa maelfu
Wamoja wakawa wakuu wa kusimamia kundi la watu maelfu,
na wakuu wa mia
na wengine wakasimamia makundi ya watu mamia,
na wakuu wa 50
na wengine wakasimamia makundi ya watu 50,
na wakuu wa 10.
na wengine wakasimamia makundi ya watu 10.
Nao wakawaamua watu siku zote.
Na hao watu wakasimama wakiamua watu siku zote.
Mashauri magumu wakamletea Musa,
Mashauri yale magumu ambayo yaliwashinda walimletea Musa,
lakini kila neno dogo wakaliamua wenyewe.
lakini kila neno dogo waliliamua wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kesi ambazo zinafanyika labda kwa wamama huko, na wale wamama wakurugenzi wanasimamia hizo kesi, wanazimaliza, na mimi sitajua. Na ikiwa wanaona zile kesi zinakuwa ngumu, wanatakiwa wazilete kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Kadhalika na kwa vijana, kadhalika na kwa department zingine zote. Aliyepata Timotheo wa kwanza 5:22a asome. Timotheo wa kwanza 5:22a
5:22
a yake.
tunasoma, usimwekee mtu mikono kwa haraka.
Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba kamwe usimuwekee mtu mikono kwa haraka. Hizi ni tahadhari katika huduma za utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tuitiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tahadhari ya nne inasema usimwekee mtumishi asiyejielewa na kujitambua kuwa yeye ni mtoto wako wa kiroho. Matokeo yake ni kujiinua juu ya viongozi waliomtangulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Usimwekee mikono mtu yeyote ambaye unajua huyu hajielewi wala hajitambui. Kwa lugha nyingine, watu wanaojiona kuwa bora kuliko wengine. Hawa watu wakiingia katika baraza la watumishi watakuja kupingana na kuwaonea na kuwadharau wale ambao wamewakuta katika utumishi, ambao wamewatangulia. Bwana atuhurumie sana. Bwana atutie nguvu sana. Kwa hiyo tunaweza tukaandika Hesabu 27:15 kwa 23. Hesabu 27:15 kwa 23. Utaangalia hapo utakuta madhara ya watu wasiojielewa kuwaweka katika utumishi.
Wanavyofanya na kuleta mtofaruko aidha hali ya sitofahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakushauria Mkristo uliopo hapa, kamwe ukiwa mtumishi ndani ya kanisa, tena hii ni siri, usikose kuwa na baba wa kiroho. Usikose kuwa na baba wa imani. Usikose, kwa sababu huduma ya Mungu inaomba experience. Kuna watu, kuna mambo mengi walishayapitia katika huduma, na hao watu wana uwezo wa kukuelekeza. Unataka kufanya ili alifanyiki, ukifanya hili matokeo yake yatakuwa haya. Kuna methali ya Kiswahili inasema hivi: ukimuona nyani mzee jua kwamba amekwepa mishale mingi. Tuko pamoja? Ukimuona nyani mzee jua ya kwamba amekwepa mishale mingi. Kwa hiyo katika huduma kuna ukongwe pia. Kuna wale watu ambao wana ile experience ya huduma, kwa hiyo wanabaki kuwa wanakuelekeza. Ndio maana kila mtumishi anatakiwa awe na baba wa kiroho. Hata mchungaji kubarikiwa kuwa mchungaji, ili swali unaulizwa na askofu, tuambie baba yako wa kiroho ni nani? Kwa sababu huwezi kuwa mtumishi pasipo baba wa kiroho. Umejifunza utumishi kwa nani? Haleluya. Haleluya. Alafu unasema mimi katika utumishi wangu ninabarikiwaga sana na utumishi wa mchungaji fulani, na kupitia utumishi wake nimejifunza kitu kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Wanaandika ya kwamba mchungaji fulani baba yake wa imani ambaye amejifunza kwake na ambaye akipata changamoto yoyote anaweza akampigia simu akaomba ushauri ni fulani. Sasa wewe baba yako wa kiroho ni nani? Wangapi kwanza wana mababa wa kiroho hapa kanisani? Mikono juu. Usinitaje mimi. Mimi niko mchungaji, niko baba wa wote, lakini yule ambaye tunatumika naye Bennett, ya kwamba akiona kuna changamoto anaweza akamcontact yule baba yake wa imani na akamshauria. Mikono juu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Na wengine akili zao ndio baba zao wa kiroho. Kwa hiyo anachongoza anachotaka. Ndio maana unakuta kuna mtu anaweza akawa na huduma nzuri, anaweza akasimama hapa akahubiri vizuri, anaweza akasimama hapa akaimba vizuri, lakini kwa sababu hakufundishwa, utakuwa unaona ndani yake mko mahitilafu mengi. Haleluya. Kwa sababu hana baba wa imani, hana baba wa kiroho. Paulo alikuwa mtu msomi sana. Anasema kwa sababu ya Torati, kujua tu Torati, alikuwa mwalimu. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Lakini wakati alipopanga safari ya kwenda Damaski, kote kote ikamwangukia nuru. Ghafla akaanguka chini, akasikia sauti ikimuita, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Naye akauliza, u nani wewe ambaye ninamuuzi? Kristo akamjibu kwamba mimi ni Yesu ambaye unaniuzi. Jina la Bwana libarikiwe. Paulo macho yake ilizibika, akawa kipofu, akawa haoni. Sauti ikamwambia, nenda kwa Anania, na huyu atakuelekeza lolote likupasalo kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo baba wa imani wa Paulo ni Anania, ndiye aliyemwombea na yale madudu yote ambayo yalikuwa machoni yakaanguka chini, kisha akaanza kumwelekeza. Kazi ya Mungu inafanywa hivi, kazi ya Mungu inaenda hivi, kazi ya Mungu inaenda hivi. Usije kufanya kazi ya Mungu kwa akili zako. Kuna watu wamefundishwa kazi ya Mungu. Vyuo vilikuwepo vya wana wa manabii. Tukisema vyuo, yani ma universities zilikuwepo kufundisha watu kazi ya Mungu. Lakini wewe unajijia tu kwa akili yako. Unajua kupanga masauti, mtumishi. Unajua kusoma andiko, mtumishi. Unajua kuimba, mtumishi. Umefundishwa na nani? Na uliwekwa wakfu lini? Na mchungaji gani? Haleluya. Haleluya. Kazi ya Mungu inaharibika kwa sababu watu hawataki kufundishwa.
Kazi ya Mungu inaharibika kwa sababu ya akili kujua. Ninajua. Bwana atuhurumie sana. Sema amen. Umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22. Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22. Utasoma hapo usikie umuhimu wa kuwa na baba wa kiroho. Mtu mmoja ambaye amepata hapo atusomee Matendo ya Mitume 7:22.
7:22.
Ndio.
Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo.
Musa akafundishwa hekima zote za Kimisri. Kwa hiyo badala ya kufundishwa hekima zote za Kimisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Haleluya. Na ndio maana Mungu aliona nikichagua mtu mwingine kuwa mtetezi wa Israeli ambaye hayupo hodari katika maneno na matendo, hatamuweza Farao. Waliosoma historia ya kwa masomo ya kawaida, tunajua historia ya Farao. Alikuwa considéré comme le maître de double de mer. Tuko pamoja? Kwa hiyo Farao alikuwa kichwa kigumu. Hakuwa si mtu wa kawaida. Le maître de double de mer. Ndivyo Farao alivyokuwa anaitwa. Hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa kichwa mama, ndio maana aliweza kusema kupingana na Mungu. Sasa Mungu akaandaa Musa ili afundishwe tena na Farao, kwa sababu Musa alikuwa anamjua Farao vizuri. Amekaa, ameishi miaka 40 na Farao. Kwa hiyo unaishi na mtu miaka 40 hujamfahamu? Alikuwa anajua nguvu za Farao, alikuwa anajua madhaifu ya Farao. Ndio maana Mungu akasema huyu huyu ambaye anajua madhaifu yake na nguvu zake ndiye nitakayemchagua ili apigane na yeye. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Musa wakati alikuwa anasema mbele ya Farao alikuwa hana woga, kwa sababu alikuwa anajua nguvu za Farao na akawa anajua nguvu za Mungu ndani yake. Na ndipo maana wakati Mungu hajamtuma alimwambia Mungu hivi. Musa anamwambia Mungu, unanitoa kwa Farao? Hapana. Lazima nione maishara kwanza hapa kabla niende. Kwa sababu najua vizuri Farao ni mtu wa mazingaombwe. Nikisimama mbele ya Farao atatuma nyoka wataniuma. Na ikiwa sina nguvu itakuwaje? Haleluya. Mungu alijitambulisha kwa Musa kwa majina yote anayojua. Musa akasema hapana, wewe ukisema wewe upo ambayo upo haijatosha. Kusema mbele ya Farao, niambie jina lako ni nani? Kama hutaniambia jina siendi. Mungu akamwambia kwa dakika ya mwisho kwamba mimi naitwa Jehova. Haleluya. Haleluya. Mungu akaendelea kumsihi Musa awe hodari, lakini Musa akasema hapana, nisipoona maishara hapa ya nguvu zako ndani yangu sitosimama hapa, ninamjua Farao vizuri. Haleluya. Kwa hiyo vita, utakapopigana vita vya kiroho aidha vita vya kimwili, kwa mtu ambaye unamfahamu vizuri, ile kumtambua tu mtu ni dalili mojawapo ya ushindi. Haleluya. Kwa sababu ukiwa na revolver hauwezi kwenda kupigana na mtu ambaye yuko na mimaki. Revolver inapigwa kwa masafa mafupi, mtu aliye hapa na pale, lakini mimage inapiga mtu aliyeko ardhi masafa marefu. Sasa wewe ukiwa na silaha ndogo unaenda kupigana na mtu ambaye ana silaha kubwa, utaumia, utakufa, utashikwa mateka. Haleluya. Ilibidi Musa ajue Mungu amemtia nguvu gani na uweza gani ndani yake. Mungu akaanza kujidhihirisha. Haleluya. Akamwambia, chukua mti, tupa chini. Anatupa mti chini, unageuka nyoka. Shika kwenye mkia, anashika kwenye mkia, unageuka kuwa mti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anataka kumwambia kwamba Farao akifanya mazingaombwe, muonyeshe mazingaombwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa niko vizuri kwenda kusema mbele ya Farao. Na ni kweli waliposimama mbele ya Farao, kitu cha kwanza Musa, Farao Farao alikuwa na wapambe wake Yamri na Yambre. Hao walikuwa wataalamu kwa mambo ya kishirikina. Ina maana walikuwa na darubini kali, wanaweza kuona matokeo hata ambayo yatakuja baada ya miaka kadhaa. Kunatokea hiki na kile. Wao ndio walikuwa wanatabiria Farao kila kitu ambacho kinaweza kikatokea kibaya kwa ajili ya kumzuri. Lakini wakati Musa na Haruni walipokwenda kwa Farao, hawakuona chochote. Vitu vya kimungu haviingie kwenye mitandao ya giza. Sema amen. Haviingii. Haleluya. Musa na Haruni walipofika kwa Farao, kitu cha kwanza Farao alitaka kuwaintimidate wale wakina Yamri na Yambre, wakatupa nyoka zao chini. Fimbo ikatupa chini ikageuka nyoka. Haruni naye alikuwa na fimbo akaitupa chini ikageuka nyoka. Jina la Bwana libarikiwe. Ile fimbo ya ile nyoka ya Haruni, kwa ile fimbo yake ikaanza kumeza ule kunyoka wa Farao. Farao akazika. Akasimama anashikwa na bumbuazi. Akamwangalia Musa, huyu binti ametoa hii mamlaka wapi? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu alimwahidi Musa ya kwamba nitakufanya kuwa Mungu mbele ya Farao. Kwa hiyo kila uwezo wa Farao ulikuwa chini ya uwezo wa Musa. Jina la Bwana libarikiwe. Kila alichokifanya kwa Farao kiliweza kutimia. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Faida ya kuwa na baba wa kiroho inatusaidia kujua na kushika mambo mengine mengi kabisa ambayo sisi wenyewe hatuyajui. Nataka nimalizie kusema ya kwamba sisi watu ambao tunasali ndani ya kanisa, hakuna haja ya mtu ajitambulishe mwenyewe kuwa yeye ni mtumishi na ana huduma katika kazi ya Mungu. Hiyo sio vizuri. Acha Mungu mwenyewe akutambulishe. Haleluya. Acha Mungu mwenyewe akutambulishe. Usijitambulishe mwenyewe. Huduma yako kama tulivyosema itaongea. Karama iliyomo ndani yako itaongea. Acha Mungu akuinue. Acha Mungu akutambulishe. Yesu hakujitambulisha, alisubiri Mungu amtambulishe. Musa hakujitambulisha, alisubiri Mungu amtambulishe. Na watumishi wengine walisubiri Mungu awatambulishe. Jina la Bwana libarikiwe. Musa alihakikishwa na Mungu kuwa ni yeye aliyemchagua. Soma Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 3 unaruka 6 kwa 8. Hesabu 12:3 unaruka 6 kwa 8. Utaona jinsi Mungu anavyomtambulisha Musa. Mungu mwenyewe ndiye anasema, mimi ndiye niliyemchagua Musa kuwa mtumishi wangu mbele zenu. Jina la Bwana libarikiwe. Watu walimpinga Musa, watu walimkataa Musa, lakini kwa sababu Musa alipata kibali mbele za Mungu, wanadamu watapokupinga watakuwa wanajisumbua bure. Sema amen. Yesu kama Kristo, kama Mesia, alidhihirishwa akatambulishwa na Mungu mwenyewe. Yesu ametambulishwa na Mungu mwenyewe. Tusomapo Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 16 kwa 17. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu anabatizwa na Yohana Mbatizaji, Roho Mtakatifu akashuka juu ya mabega ya Yesu, na sauti mbingu likafunguka, sauti ikasikika, sauti ikisema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anatambulisha Yesu kwamba huyu ambaye mnamuona mbele yenu ni mwanangu mimi mpendwa, na ninyi mnatakiwa mumsikilize yeye. Hakuna sababu Yesu kujitambulisha. Hakuna sababu ya kujitambulisha mbele ya watu. Nilifanya huduma, nilifanya. Hapana. Acha Mungu mwenyewe ajitambulishe ndani yako. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi mzuri, mtumishi mwema mbele za Mungu ni yule ambaye anasubiri muda wake useme. Haleluya. Muda unasema. Ayubu anasema wakati unaongea.
Haleluya. Wakati wako ukifika, hakuna awezaye kusema hapana na hakuna awezaye kusimama kupinga, kwa sababu wakati unaongea, wakati unasema, muda wa Mungu ukiwadia, hakuna awezaye kuzuia. Kumbuka Farao ambaye alikuwa mtumwa, amefungwa kwenye gereza. Kwanza aliuzishwa, akawekwa katika nyumba ya Potifari, akaanza kuwa mtumishi pale anamiliki. Alikuwa house boy, alikuwa mfanyakazi wa ndani, akasingiziwa, akatupwa gerezani. Kule kule gerezani akawa na mateso. Lakini kwa sababu hiyo mizunguko yote ilikuwa inatafuta muda wa Mungu ufike, hakuna ambacho Yusufu angejieleza kwa wakati ule kikakubalika, kwa sababu muda wa Mungu ulikuwa bado haujafika. Lakini muda wa Mungu ulipofika, ilibidi kwenye ikulu la Farao wafanyakazi wawili wafanye kosa, watupwe gerezani. Na kule kutupwa kwa wale wafanyakazi katika gereza ilikuwa kwenda kudhihirisha huduma iliyopo ndani ya Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe. Wale watumishi waliota ndoto mbili tofauti. Mmoja akaota ya kwamba ameona amepewa kikombe cha kifalme na anarudia kumhudumia mfalme. Mwingine akaota ya kwamba ameona na chakula kichwani, lakini ndege wakaja wakala kile chakula kwenye kichwa chake. Wakakosa maana ya ile tafsiri kwa zile ndoto ambazo waliziota. Lakini walipomwendea Yusufu akawatafsiria, akasema, wewe ambaye umeota ndoto ya kwamba umekuwa na kikombe na ndani ya kikombe kuna maji na unahudumia watu, Mungu anataka kumaanisha kwamba Farao ambaye alikufunga atakusamehe na atakurudisha kwa ile kazi ambayo ulikuwa unaifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini akamwambia neno moja ya kwamba utakapopata mema kule unakoenda usinisahau. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kuna watu wanatendewa mema hapa na wanasahau. Kumbuka Yusufu alimwambia yule mnyweshaji wa mfalme ya kwamba utakapopata mema kule usinisahau. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na yule mwingine ambaye aliota ndoto kwamba chakula ambacho kilikuwa kichwani kimeliwa na wandege, Yusufu akamwambia kwamba tafsiri ya ndoto yako ni kwamba hautasamehewa, utakatwa kichwa na utakufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na siku ilifika alikatwa kichwa akafa, na yule mwingine akarudishwa kwenye nafasi yake. Sasa muujiza na wakati wa Mungu unatafuta njia ya kumuinua Yusufu kwa ile kazi ambayo ameiweka ndani yake. Licha ya kuwa mgeni, licha ya kuwa mtumwa, licha ya kuwa mfungwa, lakini muda wa Mungu ukifika hakuna uwezo kusema hapana. Sema amen. Ikabidi Farao aote ndoto. Farao akalala usingizi mara ya kwanza, akaota ndoto ng'ombe saba wamekonda na ng'ombe saba wanene. Ng'ombe saba wanaokonda wanawameza wale ng'ombe saba wanene. Farao akazinduka kwenye usingizi. Mbona sijaelewa maana hii ndoto? Akalala tena. Akaona si tunajua ngano aiza mpunga. Yes. Akaona maganda, sijui kama maganda saba ya ngano ambayo inanawiri vizuri na mengine ni kama vile mapepe, lakini sasa yale mapepe yale yanameza ile ngano iliyo nzuri, iliyo njema zaidi. Farao akazinduka kwenye usingizi, akakosa usingizi usiku wote. Ilipofika asubuhi, si ni mfalme? Tunasema Farao alikuwa ngangari. Watu wa kwanza kuwaita aliita watu wenye hekima. Ina maana wale wazee wa busara. Kuna kwa wazee ambao wanaitwa wazee wa busara. Wakaitwa, akawaambia nimeota ndoto kama nilivyosema kwa ufupi. Wale wazee wakashindwa na tafsiri. Akaita wasomi, wale ambao wana vyeti vya juu sana, eti sisi ndio wasomi sisi. Wakaitwa, wakashindwa kutoa tafsiri. Akaita waganga, wale ambao wanafanyaka ramli, kumwita Josea, kumwita Josea. Wakaitwa, wakapiga ramli zao pale.
Wakashindwa kupata majibu. Akaita wachawi. Si ninyi ndio wachawi ninyi? Mnalogaga sana eh. Nimeota ndoto mniambie. Wachawi wakashindwa. Akasema oh, amri ni moja. Wote nitaua. Uchawi wenu uko feki. Ufumu wenu uko feki, elimu zenu ziko feki. Kwa hiyo mnastahili adhabu ya kifo wote. Watu wakaanza kutetemeka, tunafanya nini? Lakini yule ambaye alikuwa amefungwa ndipo akakumbuka. Sema kukumbuka. Akasema kuna Myahudi mmoja kule ambapo amefungwa gerezani kwa kesi ya mke wa Potifari. Yule ana karama ya kupambanua na kutafsiri ndoto. Wakati niliota ndoto yangu ya kurejea hapa, yeye ndo alitafsiri, na vile vile hiyo tafsiri ndivyo ilivyokwenda kutimilika. Sasa kwa amri ya mfalme, Yusufu aletwe hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Wakati wa Mungu ukifika, Yusufu akasimama mbele ya Farao. Farao akamuuliza, wewe ndo Yusufu? Yusufu akajibu, ndio, mimi ndiye Yusufu. Kwa hiyo akamweleza ndoto aliyoiona. Alafu Yusufu kwa ujasiri akasema, hiyo ndoto ambayo ya kwanza umesema na ndoto ya pili zote ni ndoto hii moja, zina tafsiri moja, lakini Mungu ametaka kukupatia tahadhari, e mfalme wa Misri, ya kwamba kutatokea wakati wa shibe. Ina maana miaka 7 ambayo inakuja mbele yako itakuwa miaka ya vyakula vingi vitaonekana, na kisha hiyo miaka kumalizika kutatokea njaa kubwa sana, ulimwengu watu watakufa na hiyo njaa. Kwa hiyo Mungu anataka kumaanisha kwamba ujipange na uwe na tahadhari kwa matokeo yajayo. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema kwamba Farao alifurahi sana, akaita watu wake akasema, tupate wapi mtu mwenye hekima kama huyo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo aliona kwamba wale ambao alikuwa anawategemea walishindwa. Kwa hiyo kwa kumudu ile njaa ambayo inakuja, yule ambaye amekuwa na maono ndiye anaweza kutunza kile chakula ili wasiingie katika hatari ya njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Sema mbeba maono hafi. Ndio. Hayo maono yalikwenda kutimilika kwa sababu Yusufu aliotaka ndoto ya kwamba ndugu zake wote wanamuinamia. Na wakati alipotafsiri hiyo ndoto kwa ndugu zake ikawa kero, ndio maana walimuuzisha ili asije kuwatawala. Wewe unafikiria uchu wa madaraka ulianza ni leo? Ndugu yako wa damu unakataa asikutawale. Sasa ikiwa ni mfalme hivi kuitwa grand frere wake wa mfalme si ni fieri kabisa? Lakini wao walikataa, wakasema huyu dogo hawezi kututawala, lazima afe. Jina la Bwana libarikiwe. Walimfanyia skendo zote za kila aina wamuue, lakini walishindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anaambia watu kwamba adui wa kwanza wa mtu ni watu wa nyumbani. Usiangalie adui mbali, nyumbani mwenu ndio mko maadui yako. Mke wako anaweza kuwa adui wako, mume wako anaweza kuwa adui wako, watoto wako wanaweza kuwa maadui zako na kadhalika. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu mwenyewe ndo anasema adui wa mtu wa kwanza ni watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo huduma zinaanza miiba nyumbani. Unaweza kukuta mtumishi mzuri lakini mke wake anachoka sana. Ukimwambia juu ya kanisa hivi mtagombana Yusuf. Lakini mume wake ni mtumishi mzuri. Aidha mwanamke ni mtumishi mzuri lakini anakuta mume mwiba kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unakuta mtoto mtumishi mzuri, unakuta mama yake shetani wa mapembe mawili. Aidha baba yake shetani wa mapembe mawili. Yaani mtoto akisema vya huduma hivi, kama mchane chane, kama mchinje chinje, kama hataki kusikia. Maadui wa kwanza wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Jina la Bwana libarikiwe. Farao anamwambia Musa, anamwambia Yusufu ya kwamba tupate mtu wapi mwenye roho ya kimungu ndani yake kama huyu?
Kwanza alichokifanya akambadilisha jina, akamwambia kuanzia sasa wewe si Yusufu, utaitwa Safenat Panea. Jina la Bwana libarikiwe. Akapewa jina la Kimisri ambalo linashuhudia ushupavu na ushujaa ambao uko ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakaona Mungu wa kweli ni Mungu ambaye yule mtumishi wa Mungu Yusufu ambaye anamwabudu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amen. Kisha akamgeukia akamwambia Yusufu hivi, unaona katika mji wa Misri nzima, ina maana atakayekuwa mtawala wako ni mimi peke yangu. Ina maana kwa amri yako watu wangu watatawaliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ngeni anaambiwa ya kwamba kwa amri yako watu wangu watatawaliwa. Ina maana Yusufu akawa waziri mkuu. Ina maana kisha Farao alikuwa nani? Yusufu. Potifa akawa tena mfanyakazi. Mtu ambaye alikuwa anakufulia nguo, anakuja kukupangia chakula mezani, tena anapiga magoti karibu kwenye chakula, alafu anakuwa bosi wako. Ni skandale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yusufu akasimama akatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo muda wa Mungu ukifika, wapendwa, vyovyote tunachoweza kuvifanya kwa nguvu za giza, kwa nguvu za kichawi, kwa nguvu za kilozi. Hivi vitu vitatu vinakuwa vinachanganya watu, eh? Uchawi, ulozi na uganga ni vitu viwili tofauti. Ni vitu vitatu tofauti. Mchawi ni mtu yeyote yule ambaye anatumia mazingaombwe, ndiye mchawi. Na mlozi ni mtu yeyote anayeloga. Tuko pamoja? Kuna tofauti kati ya mchawi na mlozi. Mtu anaweza akawa mchawi lakini sio mlozi. Na unaweza ukawe mlozi na usiwe mchawi. Ina maana kazi yako wewe ni kuloga tu. Na mchawi ni mtu ambaye unakuta mtu anatoa maformula ya ajabu, ile vya mamaji nini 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 nini, anajua kuvifanya. Huyo anaitwa nani? Mchawi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kuna waganga. Na ndio maana katika staili za kujaribiwa watu wengi tunashindwa na majaribu. Kama hujui kutofautisha hivi vitu vitatu, nataka niwapatie siri. Mlozi akikuloga akishindwa, anaenda kwa waganga. Tuko pamoja? Anaenda kwa nani? Kwa waganga. Kwa sababu maombi yetu sisi tunaomba wachawi, nguvu za wachawi zishindwe. Sasa yeye anajua maombi yanaombea tu kukemea wanani? Wachawi na walozi. Sasa mganga anabaki pale, hawajamuombea mganga. Kwa hiyo wanaenda wanalipa pesa kwa mganga ili mganga naye afanye nini? Awasaidie. Kwa hiyo unapokuwa unaomba maombi ya kupigana na viumbe wa kiroho, kemea nguvu za kichawi, kemea nguvu za kilozi, kemea na nguvu za kiganga. Haleluya. Wakileta mashe watafeli. Wakienda kwa wale wanaopiga ramli, kungweta chose, kungweta chose, eh? Unajua maana kungweta chose? Kungwe ni yule msaidizi wa mchawi. Ina maana mchawi kama anakuwa na dili yake ya kukula mtu pesa, yule mganga anamwambia hapa tutafanya maiti ya kila aina, lakini usicheke kwa sababu ukicheke itaonekana kama vile ni mizaa. Hata ajigaragaze chini, yule kungwe hawezi kucheka. Anaendelea kuona kila kitu kiko sawa, game inacheza vizuri. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hayo yote matokeo yanatokea, na ndio maana unakuta huyu Farao alikuwa na vitengo hivi vyote kwa ajili ya kulinda ufalme wake, lakini Mungu akaonyesha kwamba kutegemea wanadamu hakuna faida. Ukimtegemea Mungu utapata faida kubwa. Kwa hiyo wapendwa na watumishi wa Mungu, tuendelee kumuomba Mungu.
Nimalizie kusoma andiko ya Timotheo wa kwanza 5 mstari wa kwanza inasema, mzee usimkemee bali umuonye kama baba. Haleluya. Huyu mzee ambaye anatajwa hapa ndani ya Biblia sio mzee wa umri, sio mzee wa miaka, kwa sababu kuna aina mbili za uzee. Kuna mzee wa miaka kabisa, yani wale wazee wakongwe, na kuna wazee wale watumishi, viongozi wa kanisa pia wanaitwa wazee. Ndio maana Timotheo anaambiwa ya kwamba ukichaguliwa katika kazi ya utumishi, wazee usiwakemee bali uwaonye kama baba. Na maana kiongozi wako akifanya kosa lolote, huwezi kumkaribia, bali nenda ukaongee naye kama vile mtoto anavyoweza kuongea na baba yake. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Pia unaposoma Yakobo sura ile ya 5 mstari wa 14 inasema, mtu wa kwenu akipatikana na mabaya, na awaite wazee wa kanisa, nao wamuombee na wampake mafuta kwa jina la Bwana, na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule. Amena. Kwa hiyo huyu mzee ambaye anatajwa hapa wa kanisa ni mchungaji. Kwa hiyo wakati ule hakukuwa na vyumba vya maombi. Ina maana kesi za kuombea watu zilikuwa za makuhani. Tuko pamoja kanisa? Sasa makuhani wa siku hizi ukimletea mgonjwa anakutuma kwa mama wa maombi, kwa sababu yeye hana nguvu za Mungu ndani. Sasa umekuwaje kuhani? Kwa mfano, umekuwaje mchungaji wakati hauna nguvu za Mungu ndani yako? Kwa sababu Mungu hawezi kuita mtu akose kumpatia nguvu. Karama ni zawadi ambayo inasema ya kwamba hii ahadi ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu, tena na kwa wote watakaomjia Kristo. Kwa hiyo karama ni zawadi. Sasa Mungu anawezaje kukuita kuwa mchungaji akakunyima karama? Wachungaji wa mchongo. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kukosa nguvu za Mungu ndani yake za kusimama mbele ya mapepo. Ndio maana Yesu anasema mchungaji mwema ni yule ambaye yuko tayari kutoa nafsi yake aidha mwili wake kwa ajili ya kondoo. Ina maana wakati watu wanapopagaliwa na magonjwa, mapepo, natakiwa mchungaji ajitoe, asimame kwa ajili ya kupigania watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa utapiganaje wakati hauna silaha? Sema amen. Na ndio maana Timotheo wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17 inasema, wazee watawalao vema wastahili kupewa heshima mara dufu. Haleluya. Wale wazee wanaotawala vema wanastahili wapewe heshima mara dufu. Hilo ni neno la Mungu linasema na kutuhimiza. Kwa hiyo wapendwa na Wakristo, nimalizie kusema ya kwamba tujaribu kujimimina mbele za Mungu. Mungu anatupenda sana na Mungu anataka tutumie kazi yake tukiwa tumekuwa wakfu. Tusimame.